Geukie jirani yako, mgeni aliye karibu nawe, mwambie Isaac Laizer anakusalimu kwa jina la Yesu.
Isaac Laizer anakusalimu kwa jina la Yesu.
Hebu msalimie na kwa jina lako akujue kwa jina la Yesu.
Zakayo Rafael anakusalimu kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Hilo ndio jina utakalotajwa saa unaingia mbinguni. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Una uhakika utaingia mbinguni?
Amen.
Nani ambaye ana doubt? Inua mkono juu kama una doubt kwamba mimi sijui kama nitaingia mbinguni. Inua mikono juu. Hey! Wote mna uhakika tunaingia mbinguni?
Ndio.
Geukia jirani yako mwambie naingia mbinguni.
Naingia mbinguni.
Mwambie hakuna kibwengo wala kinyamkera wala mchawi atakayenizuia.
Hakuna kibwengo wala kinyamkera wala mchawi atakayenizuia.
Naingia, naingia, naingia.
Naingia, naingia, naingia.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unayo furaha mtu wa Mungu? Kwa sababu tunaingia wapi?
Amen. Mbinguni.
Na mbiu imekwisha tangazwa.
Amen.
Juzi nilikuwa naona picha ya majeshi ya Israeli wakizunguka msikiti wa Aksa. Wanaita Dome of the Rock. Kwenye msingi wa hekalu la Suleiman ndio walijenga huo msikiti baada ya Wayahudi kutawanyika katika ulimwengu. Wana wa Hajiri wakajenga, maana ni kwa baba yao, japo alikuwa ni mwana wa utumwa au wa ujakazi ambao si haki yake, maana ni mke wa pili. Maana mke wa pili kwa Mungu si haki ya ndoa. Nisaidie kusema she.
She.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo nabii akasimama akatabiri ya kwamba pamoja na wana wenye haki watatawanyika ulimwenguni, lakini asema Bwana wa majeshi watarudi kwenye makao yao.
Amen.
Majira ikatimia na wakarudi.
Amen. Amen.
Mwaka 48 wakajitangaza ni taifa.
Amen.
Dunia ikakataa, lakini kwa sababu ni haki ya Mungu hata leo ni taifa. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na wameapa kwa kiapo cha nabii ya kwamba tutajenga hekalu la Yerusalemu na wote Wayahudi watakuja kuabudu hapa.
Amen. Amen.
Na Biblia ikasema kwenye kitabu cha Injili ya kwamba tazama, patakatifu pa patakatifu patabomolewa.
Ndio. Ndio. Amen.
Nisaidie kusema she, kwa sababu watamtoa nguruwe watamweka pale kwa makusudi, watamchinja hadharani kwa makusudi.
Shia. Ndio. Amen. Amen.
Ndipo itakapotangazwa hiyo vita na huo msikiti utabomolewa.
Amen.
Alafu watajenga kitaalamu. Unajua mafundi duniani wenye teknolojia ya ujenzi, kwa miezi miwili msikiti nani jengo lile litakamilika, na watapiga mbiu dunia nzima ya kwamba wote waje waabudu Yerusalemu na kwenye hekalu la Suleiman, kwa kuwa sasa ni takatifu, kwa kuwa tumeondoa uchafu wa nguruwe.
Amen. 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 Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Hebu piga kelele, sema she.
Shia.
Kwa macho yangu nikashuhudia wamekwisha funga milango yote, wameizunguka. Wanaanza kuchukua ile ramani, na wale technicians wa Kiyahudi ndio wanasoma hiyo ramani, na nani atasimama wapi, na material yote imekwisha kamilika. Walitangaza mbiu ya sirini dunia nzima, kila Myahudi achangie, na hela ikachangwa ghafla. Hebu sema ghafla.
Ghafla
Kwa hiyo pesa zote ni kamili, material yote ni kamili. Wanaangalia tu kwa jicho la utakatifu. Hebu sema kwa jicho la kinabii.
kwa jicho la kinabii.
Majira ikitimia utaona vumbi linatimuka.
Amen.
Nisaidie kusema share.
Shia.
Alafu hapo ndio vita vya Hermagedon itaanza kutangazwa, na haipiganwi mpaka tumeondoka duniani.
Amen.
Are you ready?
Amen.
Uko tayari?
Amen. Ndio.
Jana sikulala mpaka asubuhi, nilikuwa namuuliza Yesu, majira yako, majira yako, nyakati zako, nyakati zako, ili majira isinipite, majira isiniache.
Amen. Amen.
Na neno nililolipata asubuhi kwenye saa 12 kuelekea saa moja moja, wakati ndio naamka sasa kujiandaa nije kanisani, niliambiwa tu jiandae. Ambia jirani yako jiandae.
Jiandae.
Mwambie tena jiandae.
Jiandae.
Haleluya. Hii dunia unayoiona ni movie tu, ni maigizo tu unaiona, lakini kuna dunia ya halisi inayokuja.
Amen.
Amen.
Utakaojiona wewe na roho yako.
Amen.
Na Mungu uliyemsikia toka umezaliwa mpaka leo utamuona uso kwa uso.
Amen.
Na ndipo utakapojua ubinadamu ilikuwa lazima aokoke.
Amen.
Hata kama ni rais lazima aokoke.
Amen.
Hata kama ni mbunge lazima aokoke.
Amen.
Hata kama ni waziri lazima aokoke.
Amen.
Msomi lazima aokoke.
Amen.
Asiyesoma lazima aokoke.
Amen.
Hata Masai mpagani lazima aokoke.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Pe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Hii ni lazima kutoka kwa Kristo Yesu. La sivyo kuchinjwa inachinjwa.
Amen.
Kupigwa inapigwa.
Amen.
Maana dunia imewekwa kwa ajili ya ukombozi.
Amen.
Na lazima wanadamu wakombolewe.
Amen.
Ndio maana manabii walikuwa hawaogopi kisu, hawaogopi kusimamishwa, hawaogopi chochote mpaka watimize unabii juu ya ulimwengu.
Amen.
Na sisi tumepokea unabii wao, japo wengine wameteswa vibaya, wengine wamechinjwa, wengine wametumbukizwa kwenye lami iliyotokota, wengine wameadhibiwa kwa sababu hawatakiwi duniani. Maana wanawanyima watu raha, wanawanyima watu singeli. Geukie jirani yako mwambie singeli.
Singeli.
Wanawanyima watu beach koma zile za kwenda nayo beach. Wanawanyima juice, ile wine nyekundu wanaita sweet wine, wanawanyima, ambayo ndio iko kwenye kabati ya mfalme, ambayo mhudumu lazima apeleke, na wote wanaohudumu kwa mfalme lazima walishwe. Lakini Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikataa. Ndio ujue msingi wa injili ilikuwa tokea mwanzo.
Amen.
Wala si hatujaanza, tunaiga tu. Haleluya.
Amen.
Kuwazuia wanadamu kwa anasa haijaanza leo.
Amen.
Tokea mwanzo. Ndio maana Isaya akawaambia warembo, msijipambe tu kwa dhahabu na kwa shanga, lakini kwa vitu vya ndani kwanza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu simama Angel. Hebu geuka hivi waangalie watu. Hivi kuvaa hivi ni dhambi? Kuvaa hivi vitu ni dhambi? Nauliza Yerusalemu, ni dhambi?
Hapana.
Hebu inua mkono wako mwanangu, fanya hivi. Hiyo ni saa bangili. Bangili. Na shingoni si una mkufu? Umetenda dhambi? Anatikiza kichwa. Haleluya.
Amen.
Kama mwanangu. Vitu kama hivyo amepewa farasi. Anayembeba nani?
Mfalme.
Vitu kama hivyo amepewa nani?
Farasi.
Anayembeba nani?
Mfalme.
Tena usipopamba unahukumiwa.
Amen.
Saidia kusema shia.
Shia.
Usipopamba unafanyaje?
Unahukumiwa.
Wampandishaje mfalme juu ya farasi asiyetakaswa, asiyeoshwa, asiyepambwa? Wampandishaje? Wampitishaje mtaani wakati hana njuga? Unajua njuga zile za mfalme, za farasi zinazofungwa kwenye miguu yake, ili wakati anapita katikati ya wale majeshi inalia kacha kacha kacha, pamoja na kwato zake kwenye sakafu. Wampandishaje wakati lijamu yake haina hereni, haina dhahabu? Wampandishaje wakati tandazo lake si vitambaa vya Kimisri za zambarau na rangi inayo nakshi? Wampandishaje? Unahukumiwa na sheria ya kale hata sheria ya sasa. Ndio maana unakuta gari analopandishwa Samia ni ghali kuliko gari lako. Nisaidie kusema je, Ikulu imepambwa kwa kila aina ya rangi.
Shia.
Maana anaingia nani?
Mfalme.
Anaingia nani?
Mfalme.
Na kama atapambwa farasi wa mfalme, je, farasi wa malikia?
Atapambwa.
Hebu sema atapambwa zaidi.
Atapambwa zaidi.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Maana mfalme atatoa gharama zote alizonazo ili farasi wa malikia apambwe.
Amen.
Wewe ni farasi wa nani?
Wa Yesu.
Wewe ni malikia wa nani?
Wa Yesu.
Usipopambwa utahukumiwa madhabahuni.
Amen.
Ndio maana wakaambiwa wale makuhani wote wavae suruali ili kanzu zao wakati wanatoa huduma kwenye madhabahu, wote wao wa kike wao wa kiume wavae nini kwenye madhabahu, ili kanzu zao zisifunguke na uchi zao zikaonekana.
Amen.
Zaidi ya kusema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wavae nini?
Suruali.
Wasipopambwa kwa naivera ya kikuhani au naivera ya kifalme, wanahukumiwa madhabahuni. Ndio maana kanzu ya Yesu ikapigiwa kura. Ilikuwa ya nyuzi za thamani kuliko nyuzi zingine zozote, maana ni naivera ya mfalme.
Amen.
Na tena Wayahudi waligharimia, wakatafutwa warembo wale wanaojua kusuka na kutaraza vizuri ile kanzu ya kuhani ya bei ghali. Akichukua mtu hivi sokoni ni mamilioni ya hela. Ndio maana baada tu ya kuvua saa anateswa, aliacha. Manake anaacha dunia na vitu vyake vyote, dunia na mapambo yake yote, dunia na sura yake yote, dunia na kila takataka.
Amen. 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 Amen.
Maana hata hiyo naivera itachomwa moto Yesu akirudi.
Amen.
Zaidi ya kusema amen.
Amen.
Lakini wale maaskari wakaona si kitu cha kuacha, ni kitu cha kushindania, maana ni utajiri unaobebwa mkononi. Nisaidie kusema amen. Mwambie jirani yako lazima upambwe farasi wa mfalme.
Amen. Lazima upambwe farasi wa mfalme.
Mwambie tena lazima upambwe farasi wa malikia.
Lazima upambwe malkia.
Haleluya.
Amen.
Kwa Jerusalem tuko kwenye msingi wa mitume na manabii. Haleluya.
Amen.
Na hakuna nabii yeyote mchafu. Hivi tunavyokemeaga pepo tunasema toka pepo mchafu au tunasema toka pepo msafi? Pepo, hebu semeni basi kwa sauti.
Mchafu.
Mbona kuna wengine kama wanasinzia vile? Tunasema toka pepo Sasa kama pepo anatolewa mchafu, kwa nini wewe uwe mchafu?
Mchafu.
Muulize jirani yako, mwambie kwa nini uwe mchafu?
Kwa nini uwe mchafu?
Haleluya.
Amen.
Maana hakuna mtakatifu mchafu. Mtakatifu ndani na mtakatifu nje. Inabidi ujipambe utoke vizuri. Lakini sio kwa kwenda kujiuza, ni kwa kwenda mbele za Mungu kwa utukufu wa Mungu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na usifuatishe namna ya dunia. Dunia ina mapambo yake na mtakatifu ana mapambo yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama hereni umejiweka, jiweke vizuri. Usitengeneze vyenye vikuku vyenye maana. Si kuna vile vikuku vyenye maana ya dunia. Hivyo vikuku achana navyo vyenye maana ya dunia. Jiweke vikuku vyenye maana ya utakatifu.
Amen.
Utokee mfalme, utokee malkia anayebeba Yesu. Hata ukipita popote hivi kila mtu anasema huyu mrembo. Akikukaribia anakutana na upako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akiongea na wewe anakutana na Injili.
Amen.
Inaunguza ile dhambi ndani ya mtu. Anatubu badala ya kukutongoza.
Amen.
Geukia jirani yako, muangalie vizuri, mwambie sha. Nawe sababu ya kuwaleta kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Sio sababu ya kupelekwa wewe, uwe sababu ya kufanyaje?
Kuwaleta kwa Yesu.
Ya kuwaleta kwa Yesu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Basi tuna na wapendwa wetu ambao wana ushuhuda. Kama Mungu amekupa ushuhuda, una neno la kumtukuza Mungu, tukupe mic dakika chache ili tupate kuingia kwenye hatua nyingine. Haleluya.
Amen.
Nani ana mic? Nani ana ushuhuda? Kama hakuna, tufunike macho tusimame mbele za Mungu kwa ajili ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula cha roho zetu. Na Mungu ameituma duniani kwa ajili yetu.
Yes.
Amewaandaa manabii na mitume, akawaagiza waweke kumbukumbu ili kwamba kila uzao utakaozaliwa wapate kujua haki yao duniani, wamjue Mungu na uweza ulio katika Kristo Yesu.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Na mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, nimekuja kama mwanao kwenye meza takatifu.
E Bwana Yesu, nimekuja kama mwanao kwenye meza takatifu.
Naomba unilishe leo, unitunze e Bwana, uniimarishe, nitie nguvu, nipate kupigana katika vita vya ulimwengu, nikashinde ulimwengu, nishinde tabia mbaya, nishinde dhambi za ulimwengu, niwashinde wachawi na waganga wa kienyeji, niokoe roho za watu, niwalete kwako katika jina la Yesu.
Naomba unilishe leo, unitunze e Bwana, uniimarishe, nitie nguvu, nipate kupigana katika vita vya ulimwengu, nikashinde ulimwengu, nikashinde tabia mbaya, nikashinde dhambi za ulimwengu, nikawashinde wachawi na waganga wa kienyeji, niokoe roho za watu, niwalete kwako katika jina la Yesu.
Nisamehe dhambi zangu, nitakase kabisa.
Nisamehe dhambi zangu, takase kabisa.
Napopokea neno lako, ingie kwenye Roho Takatifu, kwenye moyo mtakatifu, ndani ya mwili uliotakaswa kwa maji takatifu ambayo ni neno lako.
Pokea neno lako, ingie kwenye Roho Takatifu, kwenye moyo mtakatifu, ndani ya mwili uliotakaswa kwa maji takatifu ambayo ni neno lako.
Naomba unisikie katika jina la Yesu.
Naomba unisikie katika jina la Yesu.
Nisaidie kusema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe wakati unakaa.
Amen. Amen.
Na leo nazungumza kwa habari ya kumjua Mungu au zile juhudi za kumtafuta Mungu.
Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa 28 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati 28:9. Linasema, nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa Bwana hutafuta kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Mwambie jirani yako, mwanangu. Mwambie kwa sauti, mwanangu, mtafute Mungu wa baba yako.
Mwanangu, tafute Mungu wa baba yako.
Haleluya.
Amen.
Mimi naitwa Isaac.
Amen.
Na wewe jina lako?
Naitwa Zakayo.
Sema Isaac mwanangu. Taja jina lako.
Zakayo mwanangu.
Taja jina lako. Sema Isaac mwanangu, mtafute Mungu wa baba yako.
Zakayo mwanangu, tafute Mungu wa baba yako.
Haleluya.
Amen.
Maana ukimpata huyo utaokoka, ukimkosa huyo utatupwa milele.
Maana ukimpata huyo utaokoka, ukimkosa huyo utatupwa milele.
Wapendwa, wakati uliobaki, nyakati zilizobaki, majira haya tulioko sasa ni ya kuhimiza moyo wako kumtafuta Mungu, hisia zako kumtafuta Mungu, mawazo yako kumtafuta Mungu, kujiandaa kwa ajili ya unyakuo na kwa ajili ya saa ya mwisho itakayoikumba ulimwengu.
Amen.
Na Mungu ameacha tu ili majira haya yapate kutimia, kwa sababu yamkini kuna Wayahudi bado hawajabadilika.
Amen. Amen.
Jana nilikuwa ninasoma habari ya msaidizi wa Khamenei ambaye alikuwa kiongozi mkuu wa Iran. Alikuwa msaidizi wake msomi, ametunga sheria nyingi za Kiislamu, amewaongoza wengi kwenye misingi na nchi nzima kwenye tabia ya msingi wa Kiislamu, akijua huyo ni Mungu. Lakini ghafla wakati anatoka usiku kutembea kwenye bustani yake, akatokewa na kiumbe cheupe kilichovaa mavazi meupe, na akamuuliza, akamwambia, wataka nini? Akasema, nachotaka ni Mungu wa kweli. Na akamwambia, ulitaabika miaka yote na uliwaongoza watu kwenye njia isiyo sahihi, lakini mimi Yesu nimekutokea leo, waongoze, wajulishe, wafahamishe ndugu zako, mimi ndimi Mungu wa kweli, na mbingu zimeumbwa na nchi kwa mikono yangu mwenyewe.
Amen. Amen.
Nimekuletea habari hii ili upate kuokoa roho yako.
Amen.
Ndipo alipogeuka na kuchukua Biblia na kuanza kutafakari habari za Mungu. Ndipo aliposimama kutangaza msimamo wake katikati ya taifa la Kiislamu ya kwamba ameokoka na anamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amen. Amen. Amen.
Saa ya mwisho imefika.
Amen.
Ndipo watu watakapojua kwamba ilikuwa lazima wabadilike, waokoke.
Amen.
Moyo wako ingiza kwa nguvu kumtafuta Mungu, tena Mungu wa baba yako.
Amen.
Wapendwa Yerusalemu, niwaambie kitu hiki. Mimi ni baba yenu kiroho. Mungu wangu ndio huyu, ni mtakatifu, ni Bwana Yesu, ni mwana wa Mungu, ni Mungu wa Ibrahim, ni Mungu wa Isaac, ni Mungu wa Israel, ambaye anaabudiwa katika utakatifu na misingi yake ni ya utakatifu.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na habari hizi Mungu ameweka ndani ya moyo wa kila mtu.
Ndio.
Hata saa hii nikikuuliza mwanangu, kuiba ni dhambi au si dhambi? Kutukana ni dhambi au si dhambi? Kutokuja kanisani ni dhambi au si dhambi? Kutokumwabudu Mungu ni dhambi au si dhambi? Anajua yote hata kabla sijamhubiria. Lakini kwa nini aache kufanya? Kwa nini mtu atende dhambi? Kwa nini roho yako inashawishika mpaka mwili wako mpaka unaingia kutenda? Kwa nini? Hebu mgeukie jirani yako muulize, hivi kwa nini unatenda dhambi?
Hivi kwa nini unatenda dhambi?
Sio mimi, muulize huyu jirani yako. Muulize kwa sauti, mwambie kwa nini unatenda dhambi?
Kwa nini unatenda dhambi?
Amejibuje? Bwana asifiwe.
Amen.
Amekwambiaje? Hajasema kitu, amenyamaza tu. Hebu jifinye kidogo mpaka usikie maumivu. Kila mtu ajifinye, hebu jifinye tu usikie maumivu. Si umesikia kama kitu fulani ambacho hakipendezi katika nyama ya mwili, si ndio eh? Sasa adhabu ya mwili huu utendao dhambi Ni kuchomwa moto.
Amen.
Sasa ako kama maumivu kadogo kakujifinya. Je, fikiria juu ya, na si moto wa kawaida. Centigrade yake ni zaidi ya jua. Ni zaidi. Centigrade yake ni ya juu sana, itakayowekwa miili ya watenda dhambi. Manake dhambi ni chukizo sana mbele za Mungu. Mungu hapendi. Ndio maana ameweka hiyo adhabu. Alafu utashangaa kwa sababu ule moto unachoma roho, haichomi mwili. Mwili huu unabaki kwenye udongo yenye haya maumivu unayosikia wewe. Na ule moto unaosikia ni moto wa kiroho. Ukisikia jehanamu ya moto, sio moto wa kawaida, ni mfano tu Yesu alikuwa anaweka. Moto wa jehanamu ni tofauti na huu moto unaoona tunaowasha na kibiriti hivi na kupika nao chakula. Ni kitu tofauti. Kwa sababu saa hiyo Yesu akirudi watu wanabadilishwa, wanaingia katika ulimwengu wa roho. Sasa moto wa kiroho centigrade zake ni juu kuliko huu moto unaosikia maumivu yake ukiingiza mkono wako ndani. Sasa muamini huyu Mungu ili upate kuishi. Maana usipomwamini utatupwa milele. Tumesoma andiko. Anasema nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo. Hebu mwambie jirani yako, ukamtumikie kwa moyo tena mkamilifu na kwa nia ya kumkubali.
Ukamtumikie kwa moyo tena mkamilifu na kwa nia ya kumkubali.
Haleluya.
Amen.
Kwa nia ya ndani ya kumkubali kwamba hakika huyu ndiye Mungu wangu na nimemkubali na ninaamua kwa moyo wangu wote kumtumikia. Nafanya yote aliyoniagiza nifanye bila kukosa hata moja, ili nipate nini? Thawabu. Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Huo ndio ujumbe wa asubuhi ya leo.
Amen.
Mwambie jirani yako, ukimtafuta ataonekana kwako,
Ukimtafuta ataonekana kwako.
ukimwacha atakutupa milele.
Ukimwacha atakutupa milele.
Mwambie tena,
Ukimwacha atakutupa milele.
mwambie tena kwa sauti.
Ukimwacha atakutupa milele.
Yes. Na ameweka bayana. Hakuna mtu katika ulimwengu sasa hivi asiyejua habari hizi, kwa kuwa zimetangazwa kila mahali na kila mtu ametangaziwa. Sasa ukifungua redio unasikia injili, ukifungua TV unasikia injili, hewani mikutano ya injili, makanisa yamejaa kila mahali, kelele kila mahali duniani. Hakuna mtu, hata rais juzi wa Marekani alikuwa anachukua Biblia, anachukua vile vipengele vya juu ya Mungu wa Israeli na juu ya Mungu wa anayeabudiwa na watu wengine, na akawadhihirishia ulimwengu kwamba hatujawahi kusikia ya kwamba anatajwa Mungu labda wa Gaza au Mungu wa Iraq au Mungu wa Iran. Sijawahi kusikia, au Mungu wa Urusi au Mungu wa China. Sijawahi. Lakini toka nizaliwe mpaka leo nasikia akitajwa Mungu wa nani?
Wa Israeli.
Sema kwa sauti.
Mungu wa Israeli.
Kwa nini imeenea dunia nzima? Ni Mungu anaweka alama ulimwengu ya kwamba yeye ndio Mungu wa kweli.
Amen. Amen.
Na akasema mimi niko tayari kuitetea iwe kwa kuua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona magaidi wa dunia wanavyoinuliwa kutetea injili. Anasema hata iwe ni kwa kuua, lakini nimtetee Mungu wa nani?
Wa Israeli.
Mungu wa Israeli. Ndio maana tumeweka katika anga la Israeli ulinzi, kwa sababu haiwezekani kamwe kupoteza hilo taifa, maana limewekwa na Mungu na tumewekwa kama walinzi mpaka mwisho wa dunia.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo huo msingi ndio maana hapa Daudi anamwambia Sulemani mwanae.
Amen.
Anamwambia Sulemani, mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Usipompata huyo utatupwa milele. Mtafute huyo umpate, uwe naye wewe mwenyewe, sio kanisani, sio kwa mchungaji. Kuna mmoja alikuwa ananipigia, yuko kanda ya Ziwa, akanipa magonjwa matatu aliyougua, lakini hajafa katika hayo yote, lakini moja imeng'ang'ania, ukimwi. Kawa ananiuliza nifanyeje, nifanyeje mtumishi wa Mungu? Ameona nafikiri clip, akachukua namba. Nifanyeje? Maana imening'ang'ania. Maana corona nimepona, kansa nimepona, lakini amening'ang'ania huu mdudu wa ukimwi.
Kitu kimoja tu nimemwambia, mjue Mungu wa baba yako, mjue Mungu wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Ukishaokoka ukimjua huyo, hata kifo ikija sawa tu. Si ndio jamani?
Ndio.
Kwa nini unaogopa kufa? Si kwa sababu huku unakoenda si salama.
Amen.
Muulize jirani yako, kwa nini unaogopa kufa?
Kwa nini unaogopa kufa?
Haleluya.
Amen.
Kwani unajua saa hii tukitangaza kurudi kwa Yesu kuna watu wanaogopa, wanashtuka. Wanasema hii nayo ni nini? Lakini sisi wenzio, mwenzangu na wewe, yani ni furaha. Nitaacha hii vurugu mechi ya hapa duniani. Naenda kupumzika zangu kwa Baba. Tena nitashangilia kwa sababu taji yangu naipanua tu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Na taji yako, muulize jirani yako, taji yako wewe.
Taji yako wewe.
Hivi kweli Yesu arudi papu saa hii wakati tunahubiri hapa, tunasikilizana, tunaonana uso kwa uso. Alafu uangalie watu wanaingia, alafu wewe umebaki tu. Kwa sababu nguvu ndio inagawa watu. Ni nini inagawa watu? Mmoja alikuwa kule Arusha tukihubiri akasema, nyie hubirini, nyie acheni dunia, sisi tutatafuna. Saa ile Yesu akija akitaka tu kupaa na mtu namrukia. Sina kujua. Wewe si ni Isaac. Nang'ang'ania miguu yako na paa na wewe. Ujinga wa wajinga unajua. Kwa sababu Biblia inasema kufumba na kufanyaje? Na kufumbua. Ina maana kabla hata hujageuka nyuma uniangalie, tayari niko mawinguni. Kwa sababu Yesu alipaa mara ngapi?
Mara tatu.
Haleluya.
Amen.
Alipaa mara ngapi jamani?
Mara tatu.
Na hutaniona na mimi napaa mara hizi.
Tatu.
Ukisikia tu pap tarumbeta wakati unaangalia kule juu, ile radi itakayopasua kutoka mashariki kwenda magharibi na kugawa anga na kufungua kiti cha enzi cha Mungu, kila kitu kionekane. Maana yake kufungua hii pazia ya kuto kumuona Mungu, pazia ya kiroho, na macho yote ya wanadamu duniani ya kiroho yote yanafunguliwa ili umuone malaika, umuone Mungu, uone kila kitu duniani.
Amen.
Inapofunguliwa tu hivi pap, unakuta watu wote wako usawa wa juu kabla ya kugusa mawingu. Alafu ndio tunaangaliana hapo. Ya pili, unakaribia mawingu kama Yesu alivyofanya. Yaani kichwa chako kinagusa mawingu. Hapo ndio harusi huwa inafungwa. Maana Yesu akishuka papa anashuka karibu na mawingu.
Amen.
Na sisi, si Biblia inasema akaonekana na mawingu, ataonekana na mawingu kwenye Ufunuo.
Amen.
Maana yake wingu linaachia, tunasimama naye pale, tunakutana naye mawinguni. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Saa hiyo ndio wewe unaogopa kuangalia, kwa sababu itakuwa hivi, ni kama wavuta bangi mbele ya polisi. Unafikiri utamkimbilia polisi umshike mkono, mguu upae naye? Eti kaka, wakati una shada ya bangi, si utatafuta pa kujificha? Sasa Yesu akija anakuja kama polisi, mhukumu wa ulimwengu. Kwa saa hiyo kila mtenda dhambi atatafuta kujificha. Si imeandikwa kwenye Ufunuo 6 kuanzia 12. Akasema nikaona pazia limefunguka katika anga la mbingu. Jua limekuwa jeusi kama gunia la singa, na mwezi kuwa damu, na nyota zikaanza kuanguka kama mtini unavyopukutisha mapoza yake wakati wa hari. Nyota zikaanguka. Manake lile tetemeko la kwanza la kuwafufua wafu walioko baharini, walioko makaburini, lile tetemeko linaangusha sayari zote, zinagongana na kuanza kuanguka. Maana hakuna sayari itakayostahimili hilo tetemeko. Maana ni tetemeko la mwisho wa dunia. Biblia ikasema kwenye hiyo Ufunuo ikasema, nikaona visiwa, milima ikihama na visiwa vikiondoka mahali pake. Manake kisiwa kama kile cha Zanzibar, Mafia yote inagongana, maji yanafurika kila mahali, inafunika Dar es Salaam nzima. Hakuna tena nyumba, hakuna benki, hakuna magari, hakuna kuoa wala kuolewa, fujo, vurugu, mechi, kila kitu kinachafuka. Biblia ikasema wakubwa wa dunia hii, wafalme, matajiri, watumwa, waungwana watakimbia kwenye milima, wakitafuta miamba ya milima, wazame mle na kuomba miamba iwafunike na milima izuie uso wa Yesu, maana hiyo siku yao ya hukumu imefika. Biblia ikasema nani nani atakayeweza kusimama? Manake utakuta watenda dhambi wote, ile dhambi inawahukumu, wanageuka, wanakimbia kutafuta mahali pa kuficha nyuso zao. Milima itazuia, miamba itazuia, watakimbia kutafuta kujificha, watatafuta namna ya kuhepa ile hukumu, maana radi Itakuwa inapiga mbele ya Yesu na wale malaika watakatifu. Mistari miwili ndio itatoka. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie utaingia mstari upi?
Utaingia mstari upi?
Mstari wa kwanza ni wa sheria ya Musa, maana watahukumiwa kulingana na sheria ya Musa. Mstari wa pili ni wa neema, mstari wa Kristo Yesu. Tutahukumiwa kwa neema sisi, maana ndivyo tumeokoka kwa neema, na kila aliyeichezea neema huadhibiwa bila huruma. Nisaidie kusema amen. Haleluya. Na sasa hii mstari huu ni wa watakatifu, mstari huu ni wa Musa, alafu ndio tutamlaki mawinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mbie jirani yako, mtafute Mungu wa baba yako.
Tafute Mungu wa baba yako.
Haleluya.
Amen.
Yeremia 31:34. Yeremia 31:34.
Kitabu cha Yeremia mlango wa 31 mstari wa 34.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, wala wakisema mjue Bwana. Narudia.
Wala hawatasema mjue Bwana.
Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake,
Ndiyo. Hawatamfundisha kila mtu jirani yake wala kila mtu ndugu yake,
wakisema mjue Bwana, kwa maana watanijua wote,
kwa sababu Roho ameachiliwa duniani wa kumjua Mungu.
tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana.
Yaani kuanzia mtoto mpaka mtu mzima. Bwana anasema ameachilia roho yake ya ufahamu wa watu kumjua Mungu. Hakuna kelele. Hukumu ikija hakuna kelele. Haleluya.
Amen.
Kila mtu anajua hii ni dhambi, hii ni mbaya.
Amen.
Saa hii unavyokuta watu wanajadiliana kwenye mitandao ni wanaokota okota tu vitu vidogo vidogo, lakini ukweli kamili halisi ya Injili imekuwa wazi duniani. Kila mtu anajua mema, kila mtu anajua mabaya.
Amen. Amen.
Atendaye mabaya anatenda kwa makusudi, ajui sheria, wakati sheria ya Roho wa uzima imewekwa wazi iwafundishayo watu neema ya Mungu na namna ya kumcha Mungu na kumjua Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Tayari anajua kwa ndani, wala hakuna atakayemfundisha mwenzake, kwa kuwa Mungu amedhihirisha ufahamu wa kimungu katika mawazo ya kila mtu, kuanzia mdogo mpaka mtu mzima.
Amen. Amen.
Mithali 2:1-5. Mithali 2:1-5.
Kitabu cha Mithali mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu
Mwanangu, kama ukikubali leo haya maneno nayokuambia
na kuyaweka akiba maagizo yangu,
na haya maagizo ukaweka kama akiba yako ya kila siku,
hata ukitega sikio lako kusikia hekima,
na ufungue sikio lako, yaani utege kusikiliza hekima hii,
ukauelekeza moyo wako upate kufahamu,
uelekeze moyo wako ufahamu ukuijie.
na ukiita busara
Na wewe ukitaka busara na kuita ije kwako,
na kupaza sauti yako upate ufahamu,
na kupaza sauti yako kuita ufahamu ili ije kwako na ikuingie ndani.
ukiutafuta kama fedha
Ukihangaika kama unavyohangaika kutafuta hela sokoni,
na kuutafutia kama hazina iliyositirika,
na kama hazina iliyofichika, hazina iliyositirika, unahangaika kuitafuta,
ndipo utakapofahamu kumcha Bwana
ndipo kumcha Bwana utakapokuwa katika fahamu zako,
na kupata kumjua Mungu.
na wewe utamjua Mungu. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kwa kuwa hekima imeruhusiwa ije kwa kila mtu, lakini ni kwa kila atakaye. Sasa ukitaka hekima inakuja kwako, ukitaka maarifa, ukitaka kuwa na busara, maana imehifadhiwa katika maarifa. Haleluya.
Amen.
Hii ni maarifa. Muulize jirani yako, unayo Biblia?
Unayo Biblia?
Hebu yule mwenye Biblia inue juu. Inua Biblia yako juu. Juu. Inua juu. Na wanaotumia kwa simu nao wainue juu simu zao. Inua juu kama unatumia Biblia ya simu. Lakini usinidanganye. Unadanganya kumbe hamna hata huja download kwenye simu yako. Hebu mwangalie jirani yako. Hakikisha kama anayo kweli. Hakikisha tusidanganyane hapa. Pokea simu ya jirani yako hata kama alikuwa na chati. Pokea simu ya jirani yako muangalie kama alikuwa ana chati ndio utajua sasa. Kumbe mimi nahubiri, kumbe yeye ana kumbe yeye ana chati. Unaona? Mwambie jirani yako, shie! Kumbe Roho Mungu amegundua wengine wana badala ya kufungua Biblia aende na mchungaji, Yuko zake, nikimaliza ibada nitakuja baadaye. Ile biashara imeendaje? Sasa ningesema kusanyeni hizo simu zote, leteni kwa mzee wa kanisa aanze kukagua. Wengine mtatetemeka magoti. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka kuwashauri kama baba anayewapenda watoto wake.
Ndio.
Tafuta hekima ye, tafuta busara ye, tafuta maarifa ye.
Amen. Amen.
Uwe na maarifa hii nyumbani kwako.
Ndio.
Tuliza usumbufu wa anasa na vitu vya dunia hii.
Amen.
Ndio maana Biblia ikatoa, Yesu akatoa mfano wa muotesha mbegu aliyeenda akiotesha, ingine kwenye mwamba, ingine kwenye udongo mzuri na ingine kwenye miiba. Hebu sema miiba.
Miiba.
Akasema mfano wa hii mbegu iliyoanguka kwenye miiba ni hii. Mtu anapokea vizuri neno la uzima kama hapa kanisani, na akagundua ya kwamba hii yafaa sana, akaweka ndani yake kama hazina. Lakini wakati anataka kutenda lile neno, usumbufu wa mambo ya dunia na mali za ulimwengu zinasonga. Mambo ya dunia hii ni miiba, inakunyima kwenda kushoto au kulia, mbele na nyuma, unabakia pale pale kiroho, huwezi kusonga, huwezi kuwa na hatua. Hili neno halizai, halileti matokeo kwenye maisha yako.
Amen.
Huoni muujiza wa neno la Mungu au muujiza wa injili ulioiamini. Ukistruggle na vitu vya dunia hii bila kuingiza neno la injili. Haleluya.
Amen.
Huoni muujiza, huoni matokeo. Hakuna matokeo. Kwa sababu ni masumbufu. Unasongwa na miba, masumbufu ya dunia hii. Hata neno halizai, halikuinui, halikuendelezi, halikupi hatua, halibadilishi maisha yako na maisha wanaokuzunguka, haileti matokeo katika ulimwengu wa roho. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Maana ndipo utakapomcha Mungu na kupata kumjua Mungu. Kumcha Bwana na kumjua Mungu. Unajua mfanyabiashara aliyeokoka anafanya biashara katika jina la Bwana. Mfanyakazi aliyeokoka anafanya kazi katika jina la Bwana. Na anajua kabisa ya kwamba hii ni kosa na hii ni sahihi. Na anaenda moja kwa moja katika yale mema, na baraka zile za mambo mema humfunika na kuleta matokeo makubwa kwenye maisha yake. Tumalizie na Hosea 6:6. Tumalizie na Hosea 6:6. Leo nafupisha kwa sababu tuna kikao cha viongozi. Au hata kama ni kanisa lote tunabidi tu tutafakari pamoja. Haleluya.
Amen.
Soma Hosea 6:6.
Kitabu cha Hosea mlango wa 6 mstari wa 6.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, maana nataka fadhili wala si sadaka.
Wala si sadaka. Mungu anataka fadhili wala si nini?
Sadaka. Na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa.
Kumjua Mungu kuliko kitu chochote. Thamani katikati ya Wayahudi au thamani katika maisha ya Myahudi, hakuna thamani kuliko sadaka ya kuteketezwa. Kwa sababu walifundishwa tokea mwanzo ya kwamba kwa sadaka hii ndipo mlipata ukombozi kutoka Misri. Kwa hiyo wanatanguliza kuliko kitu chochote. Kwa hiyo uko tayari kumuua mtu kwa ajili ya sadaka za kuteketezwa. Kama roho ya Kaini ilivyomwijia akamuua Abel, ni kwa sababu ya sadaka ya kuteketezwa. Anamwambia mdogo wake, kwa nini umenitangulia? Kwa nini umepata kibali? Kwa nini sadaka yako ya kuteketezwa imekupenyesha kwenda? Basi hizo baraka hautavuna duniani. Akamwangamiza. Lakini Mungu anataka kumjua yeye kuliko hiyo sadaka.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kumjua Mungu kuliko sadaka ya kuteketezwa, kuliko chochote duniani. Kumjua Mungu kuliko kuoa, kumjua Mungu kuliko watoto, kumjua Mungu kuliko biashara, kumjua Mungu kuliko faida, kumjua Mungu kuliko hela, kumjua Mungu kuliko chochote, kumjua Mungu kuliko mavazi ya dunia, kumjua Mungu kuliko urembo, kumjua Mungu kuliko mrembo, kumjua Mungu kuliko chochote katika maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Mwambie jirani yako kumjua Mungu, kumjua Mungu.
Kumjua Mungu, kumjua Mungu.
Na uweke roho yako kumjua Mungu.
Na uweke roho yako Na maisha yako kumjua Mungu.
Na maisha yako kumjua Mungu. Roho yako kumjua Mungu.
Roho yako kumjua Mungu.
Na maisha yako kumjua Mungu.
Na maisha yako kumjua Mungu.
Funika macho yako, funika Biblia yako na usimame mbele za Mungu. Na kama kuna watoto wote waletwe sasa kwa ajili ya maombi ya mwisho.
Niingiapo nitokapo,
Nitokapo, ninapokuabudu, Kwangu,
kazi
Yesu,
njiani kwangu, nyumbani kwangu, Yesu nifinyange, nifanane na wewe, nifanane na wewe, Yesu wa Nazareti, nifinyange shujaa, mimi niko nawe ni mfinyanzi, nitengeneze Yesu, nitengeneze Yesu, nitengeneze Mfalme, nifanane na wewe.
kilio changu nifinyange, nifinyange, mimi kiu yangu nifinyange, kilio changu nifinyange, kililio langu kwako Baba,
Rayabosaka, Rabalabalabasaka, Rabalabayanta, Rabalabosaka, Rabayandalabosaka, Raboyandalabosaka.
tamanio langu kwako Yesu, kilio changu Baba,
Yesu nifinyange, Yesu nifinyange, nifanane na wewe, Mtakatifu wa Israeli, Bwana Mungu wa majeshi, Mungu mtakatifu, uwafinyange watoto wako, uwafinyange wanao, wafanane na wewe katika maisha yao, wafanane na wewe katika mioyo yao, wafanane na wewe katika gharama wakiingia, wafanane na wewe hata saa unyakuo itakapofika, Yesu afanane na wewe katika jina la Yesu Kristo.
unifinyange, unifinyange,
Asante Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nikujue maisha yangu, nikujue maisha yangu, nijue sheria yako, nijue amri zako, nijue agano lako, ili nisivunje milele, nisivunje agano lako uliloliweka kwa damu, uliloifia pale msalabani.
Baba, kwa jina la Yesu, nikujue maisha, nikujue maisha, nijue sheria yako, nijue amri yako, nijue agano lako, ili nisivunje milele, nisivunje agano lako uliloliweka kwa damu, ulilolifia pale msalabani.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Fungua macho yangu, fungua macho ya rohoni, ili nikuone Yesu, ili nikuone Yesu katika maisha yangu, nisiangukie tamaa za ulimwengu, nisiangukie mikono
Fungua macho yangu, fungua macho ya rohoni, nikuone Yesu, ili nikuone Yesu katika maisha yangu, nisiangukie kwenye tamaa za ulimwengu, nisiangukie. Naondoa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Naondoa, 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 naondoa kwa jina la Yesu. Vizuizi vyovyote vinavyokuja katika maisha yetu kwa njia moja au nyingine, naondoa kwa jina la Yesu.
kila kizuizi kinachozuia
Naondoa, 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 naondoa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Vizuizi katika biashara zetu, katika ufahamu wetu, katika maisha yetu, katika safari yetu ya kiroho, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kuna vizuizi, kuna vizuizi wanaozuia watu Mungu, wasiamini Mungu, wanaozuia wasiokoke, wanaozuia wasiende nyota, wanaozuia Mungu, wanaozuia Mungu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naondoa, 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 naondoa kwa jina la Yesu. Vizuizi vyovyote vinavyokuja kwenye maisha yetu kwa njia moja au nyingine, naondoa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kizuizi, kila kizuizi kinachozuia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila kizuizi kinachozuia baraka zangu zisije kwangu, baraka ya kazi, baraka ya biashara, baraka ya pesa, baraka ya mafanikio, baraka ya kibali, baraka ya afya njema kwenye maisha yangu, kila kizuizi kinachozuia afya njema kwenye mwili wangu na kuleta magonjwa kila wakati kwenye maisha yangu, kila kizuizi kinachozuia baraka zangu nisifanikiwe, nisitajirike, nisipenye, nisitajirike, leo, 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 nakiondoa kwa jina la Yesu, nakiondoa kwa jina la Yesu, nakiondoa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila kizuizi kinachozuia baraka zangu zisije kwangu, baraka ya kazi, baraka ya biashara, baraka ya pesa, baraka ya mafanikio, baraka ya kibali, baraka ya afya njema kwenye maisha yangu, kila kizuizi kinachozuia afya njema kwenye mwili wangu na kuleta magonjwa kila wakati kwenye maisha yangu, kila kizuizi kinachozuia baraka zangu zisifanikiwe, nisitajirike, nisipenye, nisitajirike, leo naziondoa kwa jina la Yesu, naziondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa, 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 naondoa kwa jina la Yesu.
Ondoa, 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 ondoa,
Vizuizi vyovyote vinavyozuia tusisonge mbele, naondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu.
Kariabasaka, lazima niondoe. Kuna kizuizi lazima niondoe, kila kizuizi kinachozuia nisifanikiwe, nisitajirike, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, naondoa, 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 naondoa. Vizuizi vyovyote vinavyozuia hatima yangu, vinavyozuia kesho yangu, vinavyozuia mafanikio yangu, vizuizi vyovyote naviondoa, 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 naviondoa kwa jina la Yesu. Vizuizi vyovyote vinavyozuia kusonga mbele, naviondoa kwa jina la Yesu, naviondoa kwa jina la Yesu, naondoa, nakata kwa jina la Yesu, nakata vizuizi vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba.